Aliko wageni wetu rasmi siku ya leo katika tamasha hili la uzinduzi na kuweza kuhakikisha.
Vijana! Mheshimiwa Gavana, sikiza. Baada ya matayarisho haya yote ambayo yamefanyika, hawa vijana wamesafiri kutoka Kano. Naomba nichukue nafasi hii niweze kumwalika ndugu yangu Sami Nyundo akuje kwanza tukaribishe mahali hapa, na pia vile vile atambue hawa viongozi.
Vijana, walimu bado sijasikia vizuri. Imetoka kuanzia juu mpaka imeteremka chini.
Na jua kali sana. Uko tayari? Vijana oye! Vijana oye!
Mkali. Derek Lewa, Sokoke Ward, MCA 2022. Asante sana. Next. Vijana eh? Vijana. Kwa majina nafahamika kama Amani Mkare. Mimi nawania kiti cha ujumbe wa Kilifi North kupitia gari la PAA. Wapi nduru ya PAA?
Vijana, pa, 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 tuna paa.
Vijana wa Ganze. Asante sana. Usipige picha chini, tunataka juu kwa sababu tunapaa.
Asante, naona mko tayari. PAA ni lazima iuzwe pwani mzima. Jambo la kwanza. Niko na viongozi ambao wametoka kaunti tofauti tofauti. Na leo hii safari imeanza hapa Kilifi. Safari hii itaenda Kenya mzima. Tunataka kutuma ujumbe wale ambao wanasema wanapanda kwenye mlima, basi pia sisi vijana wa PAA tuko tayari kupanda milimani, tuko tayari kuuza chama cha PAA kila mahali. Na kama vijana tumesema pwani mwanzo sio bedroom ya mtu yoyote. Mtu asiwahi kaa akafikiria kuwa anaweza ingia pwani afanye kile ambaye anafanya na atoke. Pwani iko na PAA, pwani iko na nyumba yake. Na yule ambaye atashuka, sisi tutashuka naye, akitaka kupaa tutapaa. Huo ambaye ni ujumbe ambaye nilikuwa nataka kuweka clear siku ya leo. Tutatumia magari, tutatumia ndege, hata meli pia tutatumia. Kwa hivyo mambo ya kuwa tutakamilisha lini, sisi hiyo msiwe na shaka nayo, sisi tuko sawa sawa. Na kuongezea pia, kwa sababu mmesema unaangalia kama tutakamilisha hii safari lini. PAA hapa tunavyoongea iko na maofisi na iko na vijana kama hawa katika kaunti 31. Kwa hivyo kuwafikia kwa wakati mwingine si lazima mimi nifike huko, wako viongozi ambao watafika huko na kazi itaendelea.
That's why as a region we will be very careful, extremely careful on who we partner going forward to 2022. Extremely careful. Ule wakati wa kubeba ufala umeisha. Ni tukae utuambie na tukubaliane, because that is what other regions are doing, guys. Si mapimbi sisi tunaona kila kitu. You saw what is happening in Mount Kenya. People are saying, look here, we'll give you this, lakini huku tuachie, huku hatuachilii. See what Northeastern has done.
See what Turkana Lonyangapuo governor has done. Because kila mtu amejua wazi kwamba kuomba lift kwa gari ya mtu kuna mateso. Safari hii kila mtu anaweka gari yake barabarani. Because PAA is the only party that believes in empowering, practically believes in empowering our people. Wengi watakuja, manake huu ni msimu wa siasa. Watakuja kupanda majukwaa. Ukinipigia kura nitawapatia title deeds. We've had that for 50 years. Watakuja, watasema kwamba mkimpatia kura ataregesha operations za Kilindini. We've had that. Hicho ni chambo cha kutafuta kura. The only people who truly believe in those two statements ambazo zinatoka mioyoni and they'll do whatever it takes to achieve those two things is the family of PAA. PAA inasimamia vitu viwili, uchumi na makao, because hivi vitu viwili ndio donda sugu la mkazi wa pwani, uchumi na makao. Kuna viwanda vyetu hapa mbali na ufuo wa bahari Kilindini, kuna viwanda vikubwa vikubwa ambavyo vimefifia. Kuna mnazi, kuna cashew nut, kuna Bixia kule Kwale. We've seen industries being revived, but none from this region. We've seen billions being taken to revive certain crops. None from this region. Why? Because we have never championed. We don't have a vehicle to champion our issues. Hatuna gari ya kusukuma mambo haya. Ile gari ambayo tumepanda ni gari ambayo tumeomba lift. Ukianza kuzungumza hayo naomba nyamaza. Maanake ni gari ya lift. For 50 years tumeomba lift. Na ukiomba lift, ndugu yangu, nyamaze ndani ya gari. Unapumu, jamaa amekuwekea full AC na unapumu. Si yako, lakini itabidi hivyo hivyo. That's what we are. Hivyo ndivyo mpwani alivyo. Time has come. Tuambie jamaa, hebu lisimamishe hili. Tushuke, tuunde letu, tununue letu. We are capable of having our own vehicle. Hii omba omba imetutesa, imetuhangaisha. Uko wazi. We want to push the economic agenda of this country and of this region. But how do we place ourselves to independently push this agenda? Bila woga, bila kuangalia huku na huku, bila kusema kwamba nikisema hivi nitafukuzwa ndani ya chama. The only way is to be in a vehicle that believes in the revival of the economy of this region, pahala ambapo utazungumza, utasukuma bila kutishiwa na mtu. Na pale pahali si pengine, it is within the PAA family. That's why alama ya PAA ni nini? Ni nyumba. Huoye. Finally, we have a political home. Finally. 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 Kiwa ni kochi unaweka mguu juu, unaweka mwingine chini. Maana uko nyumbani, shekhe. You're home. Nobody will dictate nothing. If it's matter of the port, we will push it. Bila woga. Why? Because nobody will come and tell you usipoachana na mambo ya port nitakutoa nje. We need that political independence for us to pursue an economic independence.